Baada ya tukio ambalo nafikiri dada yetu Zuchu aliweza kuwaumiza na kushare kile ambacho kimetokea katika lebo ya Wasafi, aliweza kulalamika na kunung'unika na kuumia maradufu, licha ikawafanya pia kwa baadhi ya wasanii wenzie pia na yeye kuweza kumpa pole, akiwemo rafiki yake, mshikaji wake, mdau wake mkubwa ambaye ni Nandy the African Princess, pamoja pia na wasanii ambao waliongozana pia kwenye comment kwa kupitia mtandao wa Instagram, huku pia Nandy akionekana kuweza kumpa pole dada Zuchu kwa kile kilichoweza kutokea, kwa sababu inauma, inasikitisha, ila ni hatua ambayo nafikiri kwa watu wengi sana, tena wadada kwao waliweza kuumizwa sana, kwa sababu imekuwa ni too much kitendo ambacho Zuchu alivyoweza kuandika kwa hisia kali, kwa maumivu makali na kwa msisitizo, yani ilitosha kusema kwa baadhi ya wasanii wengi wa kike kuweza kusapoti na kuona kabisa tukio liliweza kufanywa na Wasafi likiweza kuongozwa na kipindi kilichoweza kuhusika, tena haswa Juma Lokole ambaye ndio alionekana pia kuwa kijizabina cha kuweza kumchokonoa dada yetu Zuchu. Kiuhalisia Nandy the African Princess aliamua kuungana na kuweza kushow love, lakini pia kuonyesha hisia na kuonyesha kwamba yuko pamoja na Zuchu licha kwamba wapo kwenye vita na ile bato ya kimziki, lakini inapofikia kwenye swala zima la wao kama wanawake kusapotiana, lakini pia kuweza kuwekana sawa kisaikolojia, Nandy ameweza kufanya the best thing kabisa ambacho nimeweza kumuona yuko real na amekuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa rafiki yake ama pia mtu ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye ile battle ya mziki, ambapo kila mmoja amekuwa na mashabiki zake na kila mmoja amekuwa kwa upande wake, ila ni swala ambalo limeweza kumuumiza sana Nandy kiasi kwamba aliona kabisa kwamba kuna kitu na kuna jambo la kuweza kujifunza. Hivyo inaweza ikaonekana kwamba ni dalili za wazi kwa Zuchu kuondoka Wasafi. Kila mmoja atazungumza, atahisi na pengine ikaonekana hivyo, kwa sababu ujasiri aliyopata kuweza kuzungumza mambo mazito tena kwa uchungu katika social media ilikuwa ni swala ambalo pengine labda angezungumza nao personal na lingemalizika personal, lakini hatua hiyo na kitendo pia alichoweza kukifanya Zuchu kutoa ile signed under WCB pia imeonekana pia kuwa ni ishara ya Zuchu ana uwezo wa kuondoka Wasafi na akatoka na akafanya maisha yake mengine. Tunachomwonea huruma ni kwamba ile pesa ya kuvunja mkataba katika lebo ya Wasafi, hapo ndo pana mshike mshike, kwa sababu tunajua kama ni kwa Rayvanny ilichukua almost zaidi ya shilingi milioni 800, kwa Harmonize milioni 500. Sasa kwa Zuchu investment iliyoweza kufanyika katika lebo ya Wasafi, manake ni pesa ndefu, pesa ni mingi, pesa itakayokuja kutolewa kama sehemu ya kuvunja mkataba, basi ni lazima itavuka kuanzia bilioni 2 na kuendelea. Cha msingi nafikiri tusimalize sana ule utamu ambapo pengine ungetamani kusikia kwa next time. Cha msingi tukutane kwenye comment na hii ni Hatuboi Media.